Wa Kenya watazamaji, natumai kwamba jioni ya leo mpo salama na mimi hapa nipo salama. Nipo hapa jijini kuzungumza na Wakenya leo hii. Sasa hapa nipo na Gen Z, watuambie labda wamefurahishwa na Raila Amolo Odinga kuweza kujiunga na serikali yake William Samoei Ruto ama wanasema vipi? Hebu tuzungumze naye moja kwa moja. Karibu sana.
Kwa majina mi naitwa John Freedom Munene.
Naam.
Mi maneno ya Raila kuungana na serikali mi haijanifurahisha kwa maana kitu ya kwanza yenye imefanya hii deal happen, tunafaa turudi nyuma. Raila amesabotage. Raila ni hijacker. Ali-hijack maandamano ambayo ilikuwa ya Gen Z, maandamano ilikuwa na agenda yake, akahijack akaingia serikali na kuendelea kusukuma zile agenda ambazo Gen Z walikuwa wanasukuma. So kitu ya kwanza, hii muungano ya leo yenye imefanyika leo ni result ya whatever happened on the 26th of June last year, na Raila alihijack hiyo. So Raila ni hijacker, that is a political crime, anafaa kuprosecutiwa, so mi support. Kitu ya pili, Ruto mwenyewe, Ruto is a liar. Ruto alipochukua serikali Kasarani, hata before achukue serikali alikuwa anasema akichukua serikali, serikali yake itakuwa mama mboga, itakuwa ya vijana, itakuwa ya hustler, itakuwa ya bodaboda. Lakini vile alichukua serikali, hao watu hatuwaoni. Ameleta akina Mutahi Kagwe, ameleta akina Joho, ameleta Raila, ameleta tu wale madynasty wenye alitupromise sisi kama vijana na kama wananchi that hata waleta atengeneza serikali ya mwananchi. That way tunasema that Ruto's presidency is a lying presidency na hatuna imani nayo. Maana kama being honorable is actually doing whatever una promise ahadi, na hiyo ndo inajenga trust ya raia. Lakini Ruto anafanyanga complete opposite ya chenye alisema. Sasa alisema yeye ataleta maneno ya dynasty. Sasa unaona Raila ako ndani. Hiyo mi si support. Kitu ya tatu, hii vile ameleta, kwa maoni yangu mi naona Ruto is the loser. Kwa sababu Ruto, mbona ulete Raila na ulimshinda, na wewe mwenyewe Ruto alisema ata strengthen the opposition, lakini ameleta opposition ndani ya serikali. Sasa sisi anatufanya sisi kama wananchi tukue wajinga, eti sisi hatukumbuki na hatujui chenye alitu promise. Constitution yetu yenyewe haina mambo ya prime minister, lakini yeye mwenyewe being president ana refer to Raila Amolo as the prime minister. Unajua angesema the former inaeleweka, lakini leo pale anasema prime minister, anamuita prime minister. Hiyo ni unconstitutional. Hiyo ni unconstitutional.
Na nyinyi kama vijana labda sasa hivi mmeona kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa kwa miaka mingi upinzani ameweza kujiunga na ile serikali ambao nyinyi Gen Z mliamka Juni mwaka uliopita pale mwaka wa 2024 na mkasema kwamba hatutaki hiyo serikali na hatutaki mtu yote aungane na hiyo serikali.
So
Sasa hivi yuko ndani. Nyinyi mmejipanga vipi labda kama Gen Z ifikapo mwaka wa 2027?
Sisi ile kitu kwanza tunasema leo, nilikuwa nasikiza Edwin Sifuna, seneta wangu wa Nairobi. Unajua wameungana, lakini hii muungano ya sahi si kama ile ya 2007 Raila waliungana na Kibaki kwa chambers, wao wenyewe wananchi hawakujua whatever yenye iliwekwa kwa MOU. Lakini hii MOU yenye wamesign leo wananchi wanaweza iaccess, itakuwa kwa gazeti kesho, naamini wananchi wataisoma. Nilikuwa nasikiza Sifuna akisema that amongst zile vitu zenye rais amesign pale, kwa zile hoja zenye ODM ilikuja nazo, moja yake ilikuwa compensation ya wale Gen Z waliuawa na ile mali yenye ilivurugwa wakati wa maandamano, juu all of it happened under William Ruto's presidency, na Ruto amesign hiyo MOU. So it's simple, Ruto asipo keep hiyo MOU, Raila will pull out. Asipo compensate, Raila will pull out. So unajua watu wanasherekea, watu wa Raila, na naangalia siasa hapa vile watu wanapeleka, wanasema oh, Raila ameingia serikali. Raila, na ndo nasema Raila ni political hijacker. Yeye ameweka siasa yake mbili mbili hivi. Vile ata either survive ama win, yeye ana side yoyote, akuwe serikali ata win. Juu kwa zile agenda zenye ameweka kwa hiyo MOU, niko sure 100% sure Ruto hata zifulfill. Because Ruto is a liar. Everything Ruto has been saying ni liar. Sasa Ruto amesign ata compensate Gen Z. Na Ruto mwenyewe wakati aliojiwa pale Three Men Table pale State House aliwaita criminals. Alisema criminals ndo wamevunja. So mi niko sure Ruto hata compensate hao watu. Na what tuna expect ni Raila ata pull out of government. So kutakuwa na changes in the dynamics za politics in these 2 years inakuja. Lakini ile kitu ya maana yenye nataka Wakenya wajue ni wajue hao watu wawili Ruto na Raila wakisalimiana haimaanishi Sugoi na Kondele imesalimiana. Haimaanishi ile shida ilikuwa Sugoi na ile shida ilikuwa Kondele imeisha. Hao ni interest zao wana solve, na wote ni wanafiki, wote ni waongo. Juu ukiangalia Ruto alisema hataita madynasty, amewaita. Raila yeye mwenyewe alisema hataingia kwa serikali ya wezi, ameingia. So wote ni waongo.
So ile kitu wananchi wanafaa kufanya ni wakuwe rada 2027 ikikuja, ule waangalie ule mtu anauza manifesto ya ukweli. Alafu kitu ingine yenye mimi nitaomba rais, juu unajua rais ataona hii maneno ya IEBC, waachilie vijana tuanze registration, juu constitution inasema voter registration inafaa kuanza 2 years before the constitution. Ndo kama ni kumtoa tumtoe mapema, vile alichukua kiti constitutionally tumtoe unconstitutionally, juu tulimpea kiti Kasarani, lakini atosheki na hiyo mamlaka, anataka mamlaka ya Raila, na alipewa mamlaka, alibeba sword hivi amepewa na wananchi. Hiyo yani hadi Ruto should not be called honorable. What chenye amefanya pale leo si honorable. Ameita Raila prime minister, that's unconstitutional. Chochote chenye anafanya ni unconstitutional. Kuleta Raila hiyo MOU yenye anasign, yeye mwenyewe alisema ata strengthen the opposition. Sasa hii ana weaken. Juu kuileta kwa serikali ni kui weaken. So yote 9 10 ile naambia raia, IEBC ikifunguliwa hivyo tu vijana tutokee, wale hawana kura wachukue kura. Tu huyu Ruto tumpeleke na Raila wote. Hii broad based government, wacha Ruto aite watu wake wote. Wale wote anasikia kuita kwa serikali waingie, ndo tujue hii ndo serikali ya wanafiki. Raila ni mnafiki, Ruto ni mnafiki, hao ndo viongozi. Walileta Kindiki, walete wote. Hata Kalonzo akishikia kuingia aingie. Wote waingie broad government, tujue hawa ndo wanafiki. Ndo sasa after tumeregister kula 2027 tufukuze wote. Juu hatuwezi kaa na serikali ya watu waongo yenye inaongozwa na Ruto.
Naam. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ni sauti ya Gen Z ambaye anaonekana kwamba kutoaminia yale mambo ambayo Raila Amolo Odinga ameweza kufanya pale KICC na pia kutoamini kwamba ataweza kufanya any change kwa government yake William Samoei Ruto. Manake tumemwona kwa serikali nne ambazo zimeweza kupita pale, lakini nitakwambia kwamba uchungu wa mwana siku zote ajuaye ni mzazi. Tupatane wakati mwingine. Hapa ni Mururi TV na Kenya Digital News. Mimi ni Mercy Blessing. Kwaheri kwa sasa.